Umeona? Eh?
Wewe umetoka wapi wewe?
Yako ya kuingia hapa ndani na kuimaliza imeisha.
Hiyo hata hiyo inishtui.
Na kumaliza leo daktari.
Nenda ukamfufue ndo nijue uko na nguvu sana.
Leo daktari
Mfufue. Nakuamrisha ukashindwe katika jina la Yesu.
daktari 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 daktari.
Nakuamrisha katika jina la Yesu.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Yaani mzee wangu huwezi hurumia baba.
Mimi siwezi kurumia baba yako.
Kwa nini?
Hukuona kitu ambacho ulifanya kwa hii nyumba? Ha? Hata mimi nikamwambia nikaonyesha nikamwambia muombaji akuombee ndio uone kitu ambacho unafanya kwa hii nyumba. Ha? Na wewe umefanya mama yangu amechoka, hebu angalia vile amekaa. Hmm? Umeona mama yangu vile amechoka? Sasa hiyo ni kitu kizuri kweli? Hmm?
Huwezi mhurumia.
Ah, siwezi. Siwezi. Nikurumia alafu nirumie baba yako tena. Hmm? Ha? Hmm? Hey. Umeona? Eh? Hey.
Wewe umetoka wapi wewe?
Baba.
Wewe ni mganga wa wapi?
Baba umeona? Mganga amefika.
Mganga wake ndio huyo.
Mganga yake amefika.
Wewe ni mganga muongo.
Mimi
Hata mganga ndio kuroga.
Angalia baba yangu amekufa.
nimekuja sasa, nimekuja kumaliza kazi yote
Hey.
Umetoka wapi?
ambayo tulioahidiana.
Hey.
Umetoka wapi mganga muongo wewe?
Nimekuja, unaona, nimebeba hii.
Sitaki mambo yako.
Hey.
Hii ni ya kuweka huyo daktari wenyu mwenye munaita daktari hiyo yaya kama maskini hana kitu ajui maisha.
Hey.
Mimi namuweka hapa ndani leo.
Daktari umeona?
Leo tunamaliza.
Umesikia maneno? Hey. Hey.
Leo namaliza.
Hey.
Leo anaisha.
Mary, huyu ndio mganga yako. Huyu ndio mganga yako.
Huyu ni mganga muongo.
Eh? Yeye imekula pesa yangu yote.
Alifanya nikule watoto wangu watatu huyu.
Eh?
Angalia baba yangu, wewe ni mganga wa wapi? Wewe ni mganga muongo.
Hawa wote wanafufuka leo.
Pesa yangu umekula yote.
Wanafufuka, anafufuka huyu.
Umebaki bila pesa juu yako.
Huyu leo anaamuka.
Huyu ndio amekula na pesa yangu mganga huyu.
Daktari tunamalizia yeye leo.
Eh?
Leo daktari hayuko.
Oh, oh.
Daktari tunamaliza dakika hii, yako wapi?
Hakuna. We Mary, huyu ndio daktari.
Zaka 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 zaka.
Huyu ndio mganga yako. Huyu ndio mganga yako.
Huyo amekula mali yako.
Raja.
Baba muona
Angalia baba yangu.
Raja.
Huyo amekula mali.
mganga.
Raja.
Wewe ni mganga muongo.
Wewe leo anaamuka.
Huyu ndiye alikuwa anataka familia yetu ishe.
Anaamuka leo.
Hey. Na huyu ameroga.
Niliuza watoto nikakuletea pesa yangu yote.
Huyu ndiye alitaka kuangamiza familia yetu.
Mzee wako leo anaamuka. Anaamuka. Leo anaamuka.
Baba yangu.
Na nimesema leo anaamuka.
Wewe ni mganga muongo.
Wacha niite mababu na mababu. Mimi ndo mganga wa waganga walio wakuu zaidi ya kila mganga.
Hey, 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 hey.
Mimi ndo mganga zaidi ya waganga.
Hey, hey.
Mimi nchi yote wananijua, wananitambua mimi.
Hey. Huh?
Na leo mzee anaamuka. Daktari, daktari, leo siku yako ya mwisho imefika.
Huyu
Wewe jaribu vile baba yangu
umekula pesa yangu.
Daktari, daktari, leo mzee anaamuka.
ataamuka. Ona kazi yako sasa wewe. Mwamushe. Sina watoto wawili uliuza, wawili uliuza wapi?
Hata wawili tutakuonesha, tutawatoa, watatoka.
Ulifanya nikule watoto wangu watatu.
Kama wewe ni mganga wa waganga, nenda ukamfufue baba ya Mary.
Ona vile wewe umefanya hadi nikakula mzee wangu.
Kama wewe ni mganga wa waganga, nenda ukamfufue baba ya Mary.
Leo daktari, siku yako imeisha. Daktari, leo daktari, siku yako leo naitoshea hapa.
Wasishtuliwi na hiyo. Hiyo hata
Leo siku yako ya kuingia hapa ndani na kuimaliza imeisha.
hiyo inishtui.
Na kumaliza leo daktari.
Nenda ukamfufue ndo nijue uko na nguvu sana.
Leo daktari, daktari umeisha. Siku yao ya kuingia kaburini imeisha. Daktari, daktari.
Haunishtui.
Daktari, daktari.
Shindwa katika jina la Yesu.
Daktari, daktari.
Haunishtui chochote.
Wewe mganga, saidia baba yangu.
Daktari, daktari.
Shindwe mganga, shindwe.
Daktari, daktari. Daktari leo umeisha.
Yeye ndiye alitaka vitu vyetu vibaki kwa
Katika jina la Yesu.
Daktari umeisha. Daktari umeisha.
Haunishtui na chochote.
Daktari leo yuko.
huyo mganga shindwe.
Siku yako leo imeisha.
Kabla hata useme unanimaliza, hebu jaribu kufufua huyo ndo nijue uko na nguvu kwa ajili yangu.
Daktari leo imeisha. Inalisha. Daktari leo imeisha leo.
Siku yako ya kuishia kaburini ni leo.
Haunishtui na chochote.
Yaani huyo mganga nimesababisha huyu akakufa na unakuja kutuambia vile daktari anaisha.
Leo daktari anaisha.
Masharti ambayo ulikuwa umewapea ya
Mzee
Kwani
kulala.
anaamuka leo.
masharti yenye ulikuwa umewapea
Wewe ni
Leo
wafanye
mganga muongo, wewe ni
nakurudisha uhai wako.
walishindwa?
mganga muongo. Ona baba yangu, sina watoto, watoto wangu watatu nilikula juu yako.
Uhai wa mzee inarudi. Daktari ndio kizuizi cha haya mambo yote.
Wawili ukauza, hata pesa haikunisaidia, nilikuletea yote.
Daktari ndio kizuizi cha hii mambo yote.
Kumbe mganga si mtu mzuri, nimejua leo.
Daktari leo anatoshea hapa ndani.
Nimebaki hivyo, sina hata doa.
Leo daktari unaingia hapa.
Hata sishtuliwi na hiyo.
Leo daktari unaingia hapa.
Nataka uniweke hapo ndio nijue hizo miungu zenye unaabudu ziko na nguvu kiasi gani.
Daktari leo unaisha hapa. Daktari leo unaisha hapa.
Hauniwezi kwa jambo lolote, hauniwezi.
Katika jina la Yesu.
Ashindwe.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Katika jina la Yesu.
Daktari na yeye.
Shindwe.
Leo daktari umeisha.
Baba mbona huyu mganga?
Sasa hivi maneno gani?
Leo daktari umeisha.
Sikuwa kufufua baba yangu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Huyu ndio kizuizi cha mambo yote, na ndio maana tunamaliza huyu daktari.
Shindwe katika jina la Yesu.
Lazima afe kwanza.
Shindwe pepo mbaya.
Na hiyo nilikuambia nataka Mary aone hizi vitu.
Lazima daktari afe kwanza.
Shindwe.
Nilikwambia Mary aone hizi vitu. Umeona? Hii moja moja yao.
Huyu ndio alidanganya Mary mpaka wakaua baba yao.
Mimi nimebaki bila watoto.
Tena
Juu ya huyu mganga.
Zaga zaga zaga.
watoto pia, watoto wangu tatu akatoa kafara.
Zaga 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 zaga.
Huyu.
Daktari zaga zaga zaga.
Huyu mmoja.
Shindwe.
Daktari leo umeenda na mzee unaamuka. Mzee leo unaamuka. Mzee leo unaamuka.
Ataamuka. Ataamuka.
Ataamka aje? Shindwe.
Wewe ni mganga muongo.
Daktari, daktari, daktari ana nguvu sana. Daktari lazima afe kwanza.
Wewe ni mganga muongo wewe.
Daktari, daktari lazima afe. Daktari wewe lazima ufe.
Sasa baba yako wewe ni mganga muongo.
Ikiwa uko tayari kuniua basi niue mimi, ndo nijue kwamba wewe ni mganga wa waganga. Mimi hata sishtuki na kuniambia unaniua. Niue tu. Juu ungekuwa na uwezo wa kuzuia baba ya Mary asikufe ungemzuia. Sasa kama mimi nimeweza kufanya mambo yangu mpaka yeye akaweza akakuwa hana nguvu za kiume ndio akakufa.
Siku yako ya mwisho imefika.
Kukufa haiwezi nishtua. Kukufa haiwezi nishtua.
Siku yako imefika.
Wacha nikufe leo.
Wewe ni mganga wa aina gani wewe? Hebu kwanza fufua baba yangu nikutambue wewe. Sina hadi ndoa, sina watoto. Ona kwenye nilifungia mama yangu juu yako. Mama yangu mwenye amenizaa.
Sasa umejua mama yako amekuzaa.
Kwa hiyo umejua kwamba mama yako amekubeba miezi
Sasa hii maneno hii. Hii
Huyu ni mganga
9.
maneno wacha mimi nione tu.
muongo huyu.
Hii maneno ya mganga hii.
Sina ndoa, watoto watatu nimekula.
Mimi nimeona mganga hii ambaye amemaliza pesa yangu na bibi yangu Mary.
Oh, Saitama.
Alafu muona mganga amekuja hapa.
Maturunga da katsinino. Masasanaga matsunoba. Masarikariko.
Wewe ni mganga muongo. Sasa sina baba yangu unaniambia nini wewe?
Masararararata. Warakatata.
Sina hata ndoa.
Wakarasakataka. Warakatsirika. Daktari. Kizuizi, daktari lazima afe kwanza. Daktari ndio analeta kizuizi. Daktari, daktari. Daktari, umenizoea siku mingi. Siku yako imefika leo daktari.
Shindwe katika jina la Yesu.
Daktari, daktari. Daktari, daktari.
Nakuamrisha ukashindwe katika jina la Yesu.
Daktari, daktari.
Nakuamrisha katika jina la Yesu.
Daktari, daktari, daktari. Daktari, daktari. Lazima leo ufe daktari. Lazima leo ufe daktari ufe.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni mganga muongo. Mbona daktari anakuweza wewe?
Mganga, ona mganga.
Kwa hivyo wewe ni mganga muongo wewe.
Muona mganga anakuwa anaanguka chini.
Mbona daktari anakuweza? Umekula pesa yangu yote, watoto wangu wote nimekula watatu, wawili umeuza.
Haya.
Muona daktari, muona?
Haya.
Ona sasa baba yangu amekufa.
Mimi sasa nimeamini daktari.
Huyu ni mganga muongo
Daktari
Huyu
huyu.
ako na nguvu.
anakula tu pesa ya watu bure.
Tumeamini kweli daktari wetu ametenda.
Sina baba, sina ndoa.
Daktari wetu ako na nguvu kushinda mganga. Daktari nguvu wetu ni wa ajabu. Daktari wetu ni wa ajabu.
Katika jina la Yesu.
Ameangamisha nguvu za uganga.
Katika jina la Yesu.
Nguvu za uganga zimeangamishwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kumbe ulikuwa mganga muongo.
Kama uko na nguvu sana, fufua baba ya Mary.
Mary, unaona kwenye ulikuwa unakimbililia usaidizi.
Daktari nisaidie.
Mimi sasa sitakusaidia.
Nimeamini huyu mganga ni mbaya huyu.
Mganga wako ndio huyu na ameshakuahidi kwamba yeye ni mganga wa waganga. Na amekuahidi kwamba amekuja kuniua aniweke katika hiki kisanduku chake chenye amebeba. So wewe endelea na kuomba usaidizi kwa mganga wako. Kama ako na nguvu acha akusaidie nione.
Hey.
Juu mganga mwenyewe amekuwa akikucheza na akili yako. Sasa hivi mahali mama yako umemfungia, ujui mambo yenye na anapitia. Tangu umfungie mahali pale hajakula. Na wewe uko hapa na baba yako mkilala. Niambie hayo machungu na ambayo mama yako anapitia akiwa mahali pale mmemfungia. Juu ya huyu mtu mwenye amelala hapa sasa ameshindwa na kukusaidia.
Daktari nisaidie, sina ndoa, sina baba. Mamangu nimemfungia. Anateseka tu.
Unahesabu hao mpaka hata unashindwa na kuhesabu watoto wako wenye umebeba miezi 9. Huyu mganga ndo amesababisha ukaua wale watoto. Huyu mganga imagine ndiye amesababisha bwana ya Mary. Bwana ya Mary. Imagine huyu mganga ndiye amesababisha wale watoto watatu wakatolewa kafara.
Yes. Huyu mganga huyu.
Huyu mganga.
Eh.
Huyu huyu ndio daktari anasema.
Huyu mganga pia ndiye alifanya connection wale watoto wawili wakauzwa.
Uh-huh.
Pesa yote yenye umekuwa ukitumia Mary yenye nilikwambia ilikuwa inaenda kwa mganga ni huyu huyu ndo alikula hiyo pesa.
Nilikwambia nataka Mary aone hizi vitu na macho.
Huyu huyu ndiye,
Mama, umeona?
Nimeona.
Umesikia?
huyu huyu ndiye
Nimeona.
Nilikwambia nataka Mary aone vitu na macho.
Nimeona na macho.
Eh.
Huyu huyu mganga ndiye alikuwa amesukumia Mary
Nimeona.
Mary pesa yangu kwa nakula hii mganga.
afanye kile kitendo cha mapenzi na bwana yake.
Eh?
Nimekula na huyu pesa yako yote.
Yaani umekula na mganga pesa yangu.
Hadi pesa yenye aliuza watoto bado nilirudisha kwake.
Eh?
Sina doa, sina baba yangu.
Pesa yenye uliuza watoto. Pesa uliuza watoto
Kumbe ni mganga muongo huyu. Daktari anaweza mganga. Kwa hivyo huyu ni mganga muongo.
yaani umesikia pesa aliuza watoto nini daktari nini mganga amekula?
Bibi ya kijana yangu, bibi ya kijana yangu, si
Daktari saidia baba yangu aamuke.
Si umepata mganga wako amekwambia amekuja kufufua baba yako.
nilikanya wachana na hii mambo ya uganga. Si nilikukanya wachana mambo ya hii uganga.
Wacha yeye atengeleze lile jambo. Mimi hikyo ni kitendo na ambacho siwezi nikasaidia baba yako.
Eh.
Uliweka imani yako kwa mganga wako, ndio huyu sahii uko na yeye hapa. Wacha akusaidie tuone venye anaweza akakusaidia.
Ebu sai. Ebu ba sasa
Juu nilikwambia kwamba mganga hatawahi kusaidia. In fact amefanya mambo yakaharibika zaidi.
hai. Huyu ameharibu boma yangu.
Juu sasa hivi hebu imagine umebeba mimba mara 5, sasa hivi hauna mtoto karibu na wewe.
Huh?
Hebu fikiriria hayo yote.
Usiwahi amini uganga. Si unaona sasa mganga amekufa. Mtu ambaye anatembea sasa amekufa. Mganga ndiye amefanya watoto wetu
Hey.
wakosekane.
Hey, hey. Hii maneno sasa. Madhe unasemaje hii maneno? Umesikia hii maneno vile vile ngumu sasa.
Mimi hii maneno
Huh? Huh? Alafu Mary alikuwa anataka sasa.
ya Mary na mganga yake nimechoka nayo.
Huh? Alisema Mary anasema ati mwambie daktari afungue baba yake. Sasa yeye afungue mganga.
Imagine,
Huh? We Mary, fungua mganga juu ulikuwa unakula naye pesa.
Pesa yote hata ya kuuza watoto pia huyu mganga alikula.
Eh.
Mimi
Sasa mimi nitafanya nini?
Sasa hivi jambo na ambayo nataka niwaambie ni kwamba huyu mganga anajifanya amekufa na si ati amekufa.
Huh? Hmm. Ah ah.
Amejilalisha mahali hapa juu anajaribu venye atatukunywa damu.
Oh.
Lakini imeshindikana, hawezi akatukunywa, na hiyo ni jambo na ambalo nimeshaliona katika kioo changu.
Oh. Mhm.
So sasa hivi naenda kumwamsha mahali hapa, awache kujifanya amekufa,
Mhm. Eh.
Yes.
Mhm.
akuje kufanya mambo yenye alikuwa amekuja kufanya, atuonyeshe venye alikuwa anataka kufanya.
Mhm.
So na kuamsha katika jina la Yesu.
Ehe, aso.
Anajifanya anatukunywa damu hapa.
Mm. Kumbe kwa tunadanganya. Huh? Eh. Huh?
mganga ya rongo.
Wewe kwenda huko, wewe ni mganga muongo wewe.
Msimuogope, hakuna jambo mayo yenye atawafanyikia.
Mm.
Kumbukeni kwamba niliwapea kinga, juu
Yes.
Mm.
nilijua haya mambo yote yatafanyika.
Mm.
Na hiyo ndio ilisababisha niwape kinga.
Sisi tuko safe.
So
Mm.
Asante.
msiogope, hawezi akawafanyia chochote.
Hatutamuogopa, hatutamuogopa kamwe.
Kwa hivyo daktari alikuwa anajifanya amelala akitukunywa damu.
Alikuwa anajifanya amelala, ndio alikuwa anajaribu nguvu zake atukunywe damu, ndio sasa tuweze kuanguka anguka tuishiwe na nguvu afanye mambo yake.
Mm. Fanya vile anajua.
Lakini mimi nikaweza kumuona kwa kioo changu.
Eh. Leo huko na daktari leo. Na mali yangu yote mtarudisha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa hivyo daktari mganga ananyonyanga watu
Amekula mali za watu.
Hakuna nguvu.
damu.
Na hata kabla aweze kukuja mahali hapa, alikuwa amekunywa damu ya watu 6.
Jesus Christ.
Ai, ai. Na ndio ai, ai.
Eh?
Alikuwa amekunywa damu ya watu 6. Imagine. Shindwa katika jina la Yesu. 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 Shindwa katika jina la Yesu.
Shindwe. Shindwe.
Nguvu mbaya za uganga.
Shindwe.
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Mungu.
Nguvu mbaya za uganga. Nguvu za uganga. Nguvu za uganga.
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Oh.
Wacheni Mungu aendelee na kutenda.
Amen.
Baba yangu amekufa.
Amen. Amen. Daktari ataweza kaa hapa na tudanganya kama ambaye anataka kunyonya damu yetu.
Haona uwezo kwa ajili ya damu zenu.
Eh.
Mimi nimeshawaambia kwamba wakati wenye niliwapea kinga kabla tuingie kwa hili nyumba,
Mm?
Yes.
nilijua kwamba haya mambo yote yatafanyika. Na
Asante.
Eh.
hiyo ndio ilinisababisha niwape ile kinga na ule utakaso.
Asante sana.
Imewazuilia na haya mambo yote. Hata akijaribu kuwakunywa damu haiwezekani.
Hii mtu amekula pesa yangu mingi sana.
Umeona nyota ameweka kwa
Tumeamini kwamba daktari uko na nguvu ya kutosha.
Hebu angalia nyota ya kufuruta pesa.
mkono yake. Eh? Ako na gold,
Eh?
Hii ya kufuruta pesa.
ako na silver, ako na vitu mingi mingi kwa mkono yake.
Huh?
Hizo ni vitu zenye na ambazo ni lazima akuwe nazo katika hii kazi yake ya kiganga.
Ai.
Hawezi zielewa ni za kazi gani, lakini yeye anajua maana ya hizo vitu.
Huh? Hmm?
Oh.
Lazima akuwe nazo katika hii kazi.
Ai, eh.
Mm-hmm.
Sasa Mary yako wapi sasa kuja fufue huyo mganga fufue baba yake?
Eh?
Huh? Kila mara ukiongea ni mganga, mganga alisema, mganga alisema. Hawa ndio umekula pesa yangu yote.
Huyu amekula pesa yako.
Huyu ndio mganga alikudanganya umtafutie mbuzi green, mbuzi ya green.
Kumbe mganga alikuwa mgongo.
Eh.
Huyu mganga
Nimebaki bila baba yangu.
Imagine huyu
umtafutie mbuzi green. Eh?
mganga wa chini, niwaambie kitu moja, ndiye pia nimewaambia sasa kabla ya kunywa hapa alikuwa amekunywa damu ya watu 6.
Yes. Yeah.
Na yeye ndiye alipea Mary zile parts za mwili za watoto wake zenye niliwaambia hawakusikwa wakiwa complete.
Eh.
Na pia yeye ndiye alimfanya akakunywa damu ya hao watoto.
Eh.
Imagine.
Ai, ai, ai. Mimi vile nilikuwa ng'ambo.
Mm.
Mary anapigia simu. Ati yo kuna muda anataka mbuzi green. Sasa nikasema mbuzi green iko Kenya. Huh?
Wewe uliniambia mambo ya mbuzi green na mimi
Na ni ya nini?
Huh?
nikaanza kushindwa.
Mbuzi green ya nini?
Hii mbuzi green tutapata wapi?
Mimi nasema mimi hiyo ni huh?
Tulisunguka, tulisunguka mpaka tukaenda Masaini kutafuta mbuzi green, hatukupata juu ya huu mtu.
Mtafuta mbuzi green. Ai, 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 ai. Mimi nimekaa huko sijaangalia mbuzi green sijawahi kuona.
Eh?
Sasa anasema tutafute mbuzi green.
Eh.
Kwa hii Kenya ndio nilipigia jana.
Eh.
Mbuzi green inapatikana namna gani juzi?
Mimi ni tangu nisaliwe sijawahi ona mbuzi green na macho zangu.
Huh? Huh? Ya, hiyo ni mambo ya kuchukula pesa yangu.
Alikuwa na yeye kama mganga lazima waitishe kitu chenye na ambacho hauwezi ukakipata ndiposa umpe pesa.
Eh? Eh. Oh. Oh.
Kwa hivyo ukiwa majuu kitambo, Mary amesha kupigia simu akwambia anataka mbuzi green na ukaambia baba yako
Eh.
Eh, mbuzi green.
atafute mbuzi green.
Eh?
Wa
Huh?
Haya, haya.
maajabu kweli.
Maajabu.
Ndio sasa Mary akatoa pesa vile
Kweli waganga.
Eh?
ilishindikana, Mary nikamtumia Mary pesa.
Eh. Eh.
Bush naye supermarket.
Eh.
Kusikuuliza supermarket haijanunuliwa vitu.
Eh.
Imepelekwa pesa
Hiyo pesa alipeleka kwa
Kwa mganga.
kwa mganga.
mganga, akamdanganya kwamba
Kwa mganga.
Huh?
yeye atamuonyesha mahali watapata hiyo mbuzi ya green.
Huh?
Na huyo mganga juu alijua kwamba hataweza kuipata, akaletea Mary damu, akamwambia nilipata ile mbuzi na nikachinja na hii ndio damu yake, lakini yeye akakuwa pesa ameshaweka
Eh. Eh?
Kwa mfuko.
kwa mfuko. Sasa hiyo ndio kitu yenye ilifanyika.
Hey, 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 hey.
Huyu.
Angie B.
Siku ya 40.
Ya muishi ikifika
Hii sasa mambo ya
Siku ya
imefika.
daktari.
40 imefika.
Eh?
Daktari ametuletea huyu mganga.
Mm.
Umeona vile ulikuwa umeniambia kama tuko kwa kiwanja.
Mm.
Na usiona bibi yangu alikataa wewe kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Alikuwa hataki wewe, juu alijua tu kuna vitu ambavyo umetenda wapi?
Eh, ni kweli. Damu yangu na damu yake ikuingiana kabisa.
Yeah.
Amuelewani kabisa.
Eh?
Na
Kwa sababu yeye ni mtu mchawi, mimi ni mtu ambaye namcha Mungu.
huh?
Yeah.
Aliponiona ndio maana ulikuwa unaona mimi simfanyii kitu, ananiambia niko na mdomo na nilikuwa nimetulia.
Imagine akafukuza.
Mm-hmm.
Ulikuwa unamchoma juu ya yale mambo yenye yeye amejiingiza kwa mambo mabaya na wewe uko kwa Mungu.
Mm?
Sasa lazima mkikaribiana unamchoma.
Mm?
Ndio hiyo kumchoma ndio kutaka ukae karibu na yeye.
Yes.
Lakini mimi nilikaza moyo nikasema sitawacha kusaidia huyu mzee, lazima nihakikishe mahali anaenda ni mahali safe hadi mwisho wake.
Mm.
Kwa barabara alinitusi, hakuna matusi ambayo sikupata hiyo siku.
Mingi, mingi.
Mr. Gideon ulikuwa hapo,
Huh?
Mm?
lakini I never gave up.
Huh?
Mi maneno ya hawa watu
Mm?
Unaona mimi
wameleta umaskini kwa boma yangu.
Yeah.
Sitaki.
wana baba.
Kando na hata na umaskini, ni vifo tu ndo wanaleta. Wameshaua watoto watatu.
Eh.
Walikuwa waue kijana wako. Mganga wake amekuja na sanduku yenye amesema kwamba alikuwa anakuja kuniweka kwa hii sanduku.
Eh. Huh?
Imagine tena kijana yetu pia
Hebu hiyo sanduku hiyo.
Sanduku ndio hii, msiguze vitu za mganga, msijaribu.
wanafanya sanduku iko hapa.
Hiyo hata
Ndio hii
Oh, hiyo ndio hiyo sanduku.
msikaribie. Hiyo msikaribie.
yenye alikuwa anakuja kuniweka ndani.
Ai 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 ai.
Msikaribie hiyo.
Hey, hey. Hey.
Lakini mimi naye juu najua kwamba Mungu ninayemuomba ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, na nina uaminifu kwamba sitawahi muomba samaki anipe nyoka.
Eh? Yes. Uh-huh.
Lazima akutane na mahitaji ya moyo wangu. Ndio maana unaona kwamba ameweza kunipa nguvu na akaendelea na kunishikilia mpaka tukaweza kufikia mahali hapa, na bado tunaendelea na kumuona akiwa mwaminifu kwa kazi ambayo tunaendelea na kufanya, na atakuwa nasi mpaka tukamilishe.
Exactly. Eh? Mm? Mm? Mm?
Kweli tumeamini
So msikuwe na wasiwasi, Mungu ako upande wetu.
Mungu ametenda. Mungu ametenda na ameshinda nguvu za giza za uchawi.
na daktari. Na hii kitu amefunga hii ni ya nini?
Kuna sababu yake kufunga hiyo kitu, na venye nimewaambia kwamba anajifanya amelala na anatukunywa damu, damu yenye alikuwa atukunywe ndo alikuwa abebee kupitia kwa hicho kitu, apeleke kwenye wanapeleka kwa waganga, ndo akaweze kupandishwa cheo katika mamlaka ya waganga.
Eh. Oh. Oh.
Na hii kitu tunaweza vunja.
Oh, iko
Tunaweza vunja.
Msiguze, nimeshasema kwamba vitu zake msishike kama hamtaki
Tusivunje.
hii kitu umesikia baba, hii kitu iko na damu.
kunipea kazi ingine.
Hii.
Eh.
Ndio alikuwa atumie kubebea damu.
Oh, akuja
Daktari, tukubali tu kukanyage hii kitu.
Usikanyage.
Usikanyage.
Ndiyo Yesu imetenda nena, Abubazika ametenda
Eh? Hii.
Tenda mema, huyu Yesu ndiyo mwana mimi namfetisha.
mema. Ndiyo Yesu ndiyo mwana mimi. Abuba anatenda mema. Ndiyo Yesu ndiyo mwana mimi.
Huyu Yesu maana mimi nampa sifa.
Nampa sifa ametenda mema.
Oh, ametenda mema huyu
Oh,
Ndiyo Yesu ndiyo mwana mimi.
Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
nampa sifa.
Ametenda mema, ndiyo Yesu ndiyo mwana mimi.
Oh, Yesu ndio maana mimi nampa
Sifa
Oh, ametenda
sifa.
ametenda mema.
mema huyu Yesu, ndiyo maana
Oh,
Mwana mimi.
mimi nampa sifa.
nampa sifa.
Ametenda mema, ndiyo Yesu
Oh, hallelujah. Oh,
Ndiyo maana nampa sifa.
ndiyo mwana mimi. Nampa sifa ametenda mema.
Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo mwana mimi.
Huyu Yesu ndiyo maana nampa sifa.
Nampa sifa ametenda mema.
Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema, ndiyo Yesu ndiyo mwana mimi.
sasa Mary analia nini huko? Unalia nini? Mganga yako iko chini.
Sifa ametenda.
Ha?
Ametenda
Wachana baba yake saa kufa, saa kufa.
Huyu Yesu ndiyo mwana mimi.
Huja fufua mganga yako. Ha? Huwezi haribu boma yangu.
Huoni babangu amekufa wewe?
Unaharibu boma yangu alafu unaleta mganga, mganga anakula pesa yako yangu yote kila kitu.
Kwani wewe unipendi?
Baba, mimi nilikuwa nataka uone na macho.
Huwezi ambia huyu daktari afufue huyu babangu.
Uone na macho, umeona baba yako sasa kufa.
Wewe unipendi wewe?
Mganga naye ndio hii sasa kufa. Yeah.
Mganga.
Umeona? Sasa utafanya utadu. Daktari tuko naye.
Mganga bado hajakufa.
Mganga bado hajakufa, bado anapumua.
Eh.
Hajakufa.
Eh.
Yeah.
Bado tu ako hapo chini.
Eh?
Eh.
Juu bado jambo na ambayo nataka niwaambie sasa hivi,
Eh.
Yes.
yeye ndiye anajua mpaka mahali brother yako yupo, na
Oho.
Yeah.
ameshafanya mambo yake kama mganga, anataka kumleta mahali hapa.
Ndio.
Ndiposa akikuja mahali hapa ati anilazimishe niweze kufanya jambo ndiposa asiue brother yenu.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini mimi juu si yuko tayari, niko kwa kazi yenu, nitahakikisha kwamba brother yenu ako sawa kama mtataka akuwe sawa, na kama hamtataka ni venye nyinyi mtaone, mtaamua.
Ndio. Yes. Yeye pia tunataka kuje hapa aujionee. Yeye ndiye ameharibu
Mganga mwenyewe sasa hivi venye ako hapo
Na macho.
yeye
chini anaendelea na kufanya mambo yake ya kiganga, kuamrisha brother yenu aweze kukuja.
Ha? Ha? Yeye ndio tunataka kuja hapa juu yeye ndiye ameanza hii maneno kwa hii boma hii. Ha?
Ndugu yako Jacob ndiye anashirikiana na Mary kutafuta huyu mganga.
Jacob ndiye alishirikiana na
Ndugu yako Jacob.
Jacob. Ha? Ndiye alileta huyu mganga na akapea Mary. Mary naye akaingia.
Yeah, ni kweli.
Mary naye akaingia na kichwa yote sasa. Sasa yeye sasa hata ameshinda Jacob.
Mm? Mm?
Kwani wewe una huruma wewe?
Ha? Huruma ya nini na sasa huyu ni nani sasa?
Angalia baba yangu.
Ha? Na baba yako mbona baba yako amekufa?
Huyu ni baba yako. Wacha kufe.
Huyu ni mganga wa wapi?
Mbona baba yako amekufa?
Mm? Mm?
Sina ndoa, sina watoto. Ai.
Sasa hiyo unalaumu nani? Unapaswa kuwa unajilaumu, Madam Mary.
Eh? Eh.
Kuna mtu ambaye alikutuma kwa mganga.
Sasa unaniambia
We.
Kwa Mungu ulikosa nini?
nini wewe?
Hmm?
Nini ulikosa kwa Mungu?
Watoto watatu nilikula.
Ndio nakuuliza ulikosa nini kwa Mungu? Watoto watatu ukikula, ulikula kwa faida zako mwenyewe.
Wawili aliuza.
Kwa faida zako mwenyewe.
Na pesa yake hata yao watoto haikukusaidia.
Angalia baba yangu sasa. Sina mbele wala nyuma, nitafanya nini?
Baba yako ndio huyu hapa.
Mungu wa baraka, amen.
Sina mbele wala nyuma.
Mungu wa baraka, amen. Mungu wa baraka, amen.
Baba yako ndio huyu amelala hapa.
Mungu wa baraka, amen.
Mama yako unajua mahali na ambapo umemfungia anatesekea.
Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo,
Imagine, mganga mwenye ulikuwa unatarajia atakusaidia ndo huyu hapa chini.
Amen.
Mungu wa baraka, Mungu wa baraka.
Maisha yako sasa iko wapi? Ndio ujue sasa kwa mganga hakuna jambo na ambalo ni la kusaidia, ni kuharibu tu kabisa.
Mm.
Juu sasa hivi ndoa yako inasambaratika.
Mm. Hiyo haiwezekani.
Sasa unamulilia nani? Unamlaumu nani?
Eh. Unalaumu nani sasa?
Ukiuliza hapa nani unalaumu? Nani mwenye makosa?
Kwa hizi vitu zote, haya baba yako ndiye amekufa, mganga ndiye amelala chini.
Ni mganga, mganga ameliko.
Mm?
Mganga na maandiko anasema amtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Pesa yangu yote nimekula na huyu mganga, sina mbele wala nyuma.
Baba Simona.
Huyu ndiye amefanya turudi kwa umaskini.
Nilikuambia vizuri sana jana.
Eh? Eh?
Daktari ambapo tumeleta ni daktari ambapo ako na nguvu.
Mm? Eh.
Na nyinyi si mlikuwa mnakataa?
Mimi leo nimeamini kwamba huyu daktari kutoka Mombasa kumbe ndio daktari tosha.
Ha?
Ameangamisha mganga.
Simona, amelala chini.
Eh?
Kijana yangu, kitu najua wa boma yetu, Mungu ako na wewe.
Eh? Yes.
Hata mng'ambo
Mm?
Mm.
ulikuwa na Mungu.
Mm.
Ah.
Juu bila Mungu huwezi, hiyo maneno ilitendeka hapa
Mm.
Mm.
kwetu huwezi fanyika,
Mm.
Mm.
na umekuja na Mungu.
Boma itakaa mzuri.
Kitu naomba wewe, shika Mungu na mkono yako mbili, shika kanisa.
Mm.
Maneno ya uganga, hata siku moja Musu haziwahi kudanganya wewe, apeleke wewe hata kwa mganga ama wapi.
Wacha kuingilia ndoa yangu wewe.
Shika Mungu, shika Mungu.
Kwani unaingilia ndoa yangu?
Ona huyu saitani, umeona hata sahii hana aibu, anakuja tu kusomea mimi mbele yako na mimi ni mama yako.
Mm? Mm. Na aoni kama mimi ndio nimeongea na daktari amwamshe aone hizi vitu.
Ha? Ha? Imagine. Aende, sisi tunataka tu enda enda kabisa, tutaki kujua.
Wewe unaniharibia ndoa yangu ukiwa na huyu mganga.
Mama Gideon, si wewe ndiye ulikuwa unasema tusamee huyu msichana arudi tena kwa boma yetu.
Eh? Ona sahi, ona sahi.
Unaona sasa ameruka na wewe.
Eh? Huyu after, mimi naomba tu daktari after hii hata yeye pia akufe kama baba yake anakufa, akufe kabisa.
Unaona sasa ameruka na wewe. Hata anataka kukupiga mbele yetu.
Mimi nataka tu wajukuu wangu na mali kama ameshaleta hizo, daktari ifanye kazi yako.
Hmm? Mm. Tafadhali tuone wajukuu wetu.
Sitaki, sitaki yeye.
Tafadhali.
Mimi kitu nimeshindwa naye baba.
Tafadhali. Hmm? Hmm? Hmm?
Oh, daktari ametuleta mahali penye Mary ako.
Mm.
Ha?
Mm.
Na daktari tukifika pale anatuambia ati hata pale akiangalia kwa kiu yake anaona Mary na baba yake wako kwa wapi?
Mm. Mm.
Kwa nyumba.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria Mary anapikia baba yake chakula afanye nini?
Mm. Mm.
Akule. Kumbe wanaenda kulala kwa kitanda. Ha?
Ah.
Picha gani hiyo?
Ah.
Anafanya mapenzi na msichana yake.
Na msichana yake.
Ah, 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 ah.
Inawezekana kweli?
Mimi
Ah, ah, ah.
Alafu wewe unasema tuue Mary kabla hajaona hizi vitu.
sijawahi.
Hiyo familia wacha waangamishwe na Mungu kabisa.
Hmm?
Waangamishwe kabisa.
Hey, hey, hey.
Waangamishwe na Mungu kabisa.